Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qur'ani. Ramadhani mwezi mwema, Waislamu tufungeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi wa alihi wa ashabihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiendelea kuikimbiza mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa kutupa afya na kuendelea kuidiriki hizi. Ni kitu ambacho ni adhimu sana, ambavyo kwa kawaida kila mtu anataraji na anaomba kila mwaka aweze kupata mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kuna faida nyingi sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukiachilia mbali masuala ya kupata imani na vinginevyo, lakini tunajenga afya zetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa leo nataka nizungumze na nanyi katika masuala mazima ya vyakula. Sunna ilivyo ni kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani tunatakiwa tufuturu, lakini pia tunatakiwa tule daku. Sasa nataka nizungumze kipengele kimoja baada ya kingine katika vipengele hivi, na vyote hivi nitavigawanya katika sehemu kubwa kama tatu au nne. Nikianzia na kufuturu. Kwanza, iftar ni chakula cha kwanza kabisa ambacho mtu anakipata baada ya kuwa amefungua. Yani baada umefunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, chakula cha kwanza utakachokiingiza katika mdomo wako, hiyo inaitwa ndio iftar. Sasa iftar ambayo tunaizungumzia hapa sisi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambayo imekokotezwa sana, watu ambao tunazungumzia, tunaambiwa tuitumie sana katika mwezi wa Ramadhani, ni matumizi ya tende. Kwa tende ni muhimu sana, na tende ni chakula ambacho ni muhimu katika miili yetu. Na kwa nini tende ambayo imesisitizwa sana kutumia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, pamoja kwamba ni sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwamba yeyote atakayefanya jambo ambalo akalifanya Mtume atapata thawabu, lakini tende ni chakula kilichokamilika, kwa sababu ndani ya tende kuna vyakula tofauti tofauti. Ndani ya tende kuna protein, ndani ya tende kuna carbohydrates kwa maana ya wanga, ndani ya tende kuna fats kwa maana ya mafuta, ndani ya tende kuna minerals, ndani ya tende kuna vitamins. Sasa tende ni chakula ambacho kimekamilika, lakini aina ya wanga iliyopo katika tende ni wanga aina ya ambayo ni rahisi kumeng'enywa. Yaani kama ambavyo nilivyozungumzia awali, vyakula vyote tunavyokuwa tunavyokula katika mwili wetu mwisho wa siku vinaenda kutupa glucose. Sasa aina ya wanga ambayo iliyopo katika tende ni ile ambayo ni rahisi kubadilishwa kwenda katika glucose. Kwa hiyo ukila tende, ndani ya muda mfupi baada tu ya kula tende, itabadilika kwenda katika glucose, na ikishaingia katika glucose maana yake ni moja kwa moja wewe inaenda kukupa nguvu. Sasa kwanza katika iftar tumeambiwa tuharakishe kufuturu, lakini tumeambiwa kwamba tucheleweshe kula daku. Sasa kama tumeambiwa tuharakishe kufuturu, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hii saumu, kama ambavyo nimekuwa nikinukuu kila siku, haikuja kwetu sisi kama ni adhabu, imekuja kwetu sisi kama neema kwetu. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka sisi tunapotaka kufuturu tuharakishe iftari, yani tuharakishe kufuturu, kwa maana chakula hiki cha kwanza kabisa kula tukiharakishe, ambayo tumesisitizwa kutumia tende. Kwa unapokuwa umefuturu kwa kutumia tende, haraka iwezekanavyo mwili unakuja inakupa nguvu, yani unapata nguvu ya haraka sana katika mwili wako. Na unapokuwa umepata nguvu ya haraka sana katika mwili wako, basi wewe utakuwa na uwezo wa kufanya ibada zako pia kwa wepesi. Kwa hiyo ndio maana unakuta umewekewa tende unaitumia, alafu hapo baada ya kuwa umefuturu ndio unaenda kwenda kuswali swala ya magharibi. Kwa hiyo utaenda kuswali swala ya magharibi ukiwa na nguvu katika mwili wako, ukiwa na uwezo wa kudiriki ile swala, kwa sababu tayari umetumia tende ambazo zinakuwa zinakupa nguvu ya haraka sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kutumia tende katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hasa kipindi hiki cha kufuturu, kwa sababu itakuharakishia sana kukupa wewe nguvu ambazo zitakupelekea katika kufanya ibada zako vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio iftari ya kwanza. Kwa hiyo ni muhimu sana kwetu sisi tuzingatie hili la kutumia tende na tuwape watu tende kwa kadri tutakavyoweza, kwa sababu inawasaidia sana watu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo hilo ni kubwa sana ambalo nitaka leo nizungumze na nyinyi, muweze kuelewa kwamba tende zina faida nyingi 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 sana katika miili yetu, kwa sababu ni mlo ambao Umekamilika, lakini ni rahisi sana katika kukupa nguvu. Kwa leo niishie hapa, ili kesho kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu niendelee kuzungumzia aina nyingine ya iftar ambao ni muhimu sana kwetu sisi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu sana Ramadhan, Ramadhani mwezi mwema, imeshushwa Qurani. Ramadhani mwezi mwema, Waislamu tufungeni.